Vita ya wachambuzi baina ya Jemedari Saidi pamoja na Hans Raphael. Ifahamike kwamba hawa ni wachambuzi wa soka la Tanzania na haswa kwa michezo ya kimataifa na michezo ya hapa nchini Tanzania, kwamba wanafanya kwenye kituo kimoja cha redio ya Crown FM, lakini katika kipindi cha michezo cha Crown Sports. Sasa moja kati ya swala na mjadala ulioweza kuibuka ni kwamba Jemedari Saidi ameweza kuonekana kukerwa na kauli ya Hans Raphael mara baada ya kuingia kwenye majibizano na msemaji wa klabu ya Simba. Hans Raphael aliweza kuandika kwa kupitia mtandao wake wa Instagram kuhusiana pia na taarifa ya kuweza kuzima utambulisho wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ambavyo iliweza kusadikika kwamba alitengeneza kiki msemaji wa klabu ya Simba kuhusiana pia na ishu ya Elie Mpanzu ili mradi aweze kuzima pia utambulisho wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, yani ikiwa inamaanisha kwamba kwa Ahmed Ally hakuweza kufurahishwa na utambulisho wa beki wa zamani wa kushoto wa klabu ya Simba ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Sasa mara baada ya hapo, kama tunavyofahamu, ukweli ni kwamba Hans Raphael ukiachana na uchambuzi, lakini tayari ana uyanga ndani yake, yani ni moja kati ya mashabiki wakubwa, na ndio maana pia aliweza kukasirika mara baada ya kile alichoweza kukifanya msemaji wa klabu ya Simba. Na hapo nikienda kwa upande wa pili kwa Jemedari Saidi, kwamba tukiachana na uchambuzi anaofanya na ubora alionao katika swala zima la uchambuzi, lakini na yeye mwenyewe pia ana usimba ndani yake. Kwa hiyo tayari limeshakuwa ni bifu na vita ambayo imeshaingia kwa swala zima la mapenzi ya timu. Jemedari Saidi ni mshabiki wa klabu ya Simba na Hans Raphael ni mshabiki wa klabu ya Yanga. Hawa wote ni wachambuzi mahiri na wakubwa hapa nchini Tanzania, na ndio maana mmejikuta akiingia kwenye vita ya maneno katika mitandao ya kijamii mara baada tu ya utofauti wa mapenzi ya timu zao. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.